Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo hataki kupoa.
Baba Levo bado ni wa moto. Baba Levo bado wa moto na hawezi akapoa kirahisi.
Jana watu wanasema kwamba Baba Levo ametoka amenywea sana bwana kituo cha polisi.
Mimi nilisema ilikuwa ni njaa kwa sababu walikuwa unajua muda mrefu ile kutoka huku BASATA uende kule unakuta afu kule hamna kula, si utaambiwa serikali kwambie kuletea chakula afu mtu mwiwa una kesi inabidi kwanza utatoka tu tenda kula. Kwa hiyo alitoka mle kinyonge sana, alikuwa watu wakasema kama Baba Levo asili.
Kwa alikuwa na njaa. Alafu watu wenye vitambi sinasikiaga wanapigaga menyu sana.
Sasa alitoka mle yuko amenyong'onyea sana, watu wasema Baba Levo kanyoshwa, Baba Levo.
Kwenye story alikuwa anasema ni sababu amenyoshwa.
Wadai kwamba eti kanyoshwa ndio maana kanyong'onyea hivyo, si vitu kama hivyo, lakini mwamba nahisi ilikuwa tu ni vitu vidogo vidogo tu, njaa nini, unajisikia uchovu nini hapa na pale kuongea. Unajua ukiongea sana wakati mwingine unachoka. Unatumia ATP nyingi sana. ATP unajua sijui nyingi sana ya.
Energy, unatumia energy nyingi.
Kwa maana yake ndo mwamba alionekana kanyong'onyea hivyo kwa sababu huenda kaelezea BASATA.
Okay.
Unajua kuongea ni hatari. BASATA kule kaelezea sababu ni nini nini, kajielezea. Baada akatoka mle tena kituo cha polisi maswali tena kaelezea, alafu unakuta hujala, unakuta unatoka mle umeshachoka, yani huna tamu ya kuongea tena.
Baba Levo bwana, baada ya Kajala kusema kwamba tuwe wavumilivu, majibu sahihi yanakuja. Kwa hiyo baada ya kutoka Dubai atakuja atuletee majibu sahihi, na tumeona comment za watu wengi wanamwambia tunasubiria na tunaomba majibu yawe sahihi kweli kweli na sio danganya toto.
Yeah. Yawe sahihi kweli. Kama Juma Lokole alivyotuambia kwamba alisema kwamba kutoka Dubai watakutana kwenye kipindi cha Mashamsham, kwa atamwagika yote.
Atakuja kweli kwenye kipindi cha Mashamshamu?
Huenda kwa sababu si Juma Lokole, unajua Juma Lokole mpaka alionyesha chat zile.
Kwa sababu akitoka kule akaja moja kwa moja mpaka kwenye kipindi cha Mashamshamu, watu hapo ndo wataamini kwamba alitumwa na Wasafi.
Na Wasafi. Lakini kuclear tu kwa sababu unajua kashaongewa sana, watu wamemuongea hivi tofauti tofauti, kila mtu anaongea kivyake. Sasa ili kuweka mambo sawa, anaweza akaja akaongelea bana ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu ameshaisha, tuendelee na maisha mengine. Umeona?
Okay.
Inawezekana.
Sasa Baba Levo hapa amekuja na baada sasa ya Kajala kusema kwamba tuweni wavumilivu, majibu sahihi anakuja. Baba Levo akaja akasema yes yes, alafu akanyosha mikono juu.
Naona hizo comment zake ni za yes yes.
Sasa hivi ni yes yes. Ndio ndio.
Ndio ndio.
Majibu sahihi yanakuja, ndio ndio.
Okay.
Ngasa kwamba Baba Levo jitu kwamba juzi tu mlikuwa mnawatusi sijui vibonge wawili, sijui mama ya mtu na mwanae, sahihi mnawavuta juu mna common enemy. Kweli Kajala kweli Kajala walikosana na akili. Hiki Kiswahili ni cha wapi kile?
Hiyo cha itakuwa cha 2 254.
Kwamba juzi tu mlikuwa mnawatusi sijui vibonge wawili, sijui mama ya mtu na mwanae, mama ya mtu na mwanae, sahihi mnawavuta juu mna common enemy.
Na mwanae.
Kweli Kajala walikosana na akili.
Itakuwa ni hiyo ni 254.
Unasema kwamba Baba Levo jinga mmoja, alafu hata unisumbui yani. Ungesema kwamba Baba Levo kweli kabisa tunasubiri majibu yake. Kwa sababu kwamba Baba Levo bado unaendelea tu kucomment eh? Pumbavu zako wewe. Leo mlikuwa mnahangaika tu, shenzi nyie, mlikuwa mna muhaho. Yule ndio Konde Boy. Nyie mko Central, yeye yupo home anakula biriani.
Afu nyie mnachezea kule mna kesi. Yeah, alikuwa Butiama kabisa. Hakuwa hata nyumbani.
Alikuwa Butiama.
Alikuwa Butiama.
Akumbe alienda Butiama kabisa.
Alikuwa Butiama ya. Hakuwa hata nyumbani kwa maana yake alipeleka mashtaka wala kwa ameitwa. Yeye mhusika kuwepo.
Alafu akachola kwenda kuonana na mkuu wa majeshi.
Kuna ya akaenda kuonana na mkuu, akaonana na mkuu wa polisi IGP Sirro, afu akutana na pia akutana na mkuu wa majeshi.
Ni tishio pia hilo. Ni tishio pia hilo kwa kina Rayvanny.
Alikuwa ameenda msibani, lakini wale
Lakini pia kuonekana pale, yani kwamba ile picha pamoja.
ile si msibani, afu akasema ngoja akawasalimia watu kama wale, afu unajua wale ni watu wakubwa, afu ameenda msibani pale nyumbani lazima wasalimie.
Alitishia kwa kina Rayvanny lile kwamba sasa mbona kama Rayvanny na Harmonize yupo kama yupo mpaka na mkuu wa majeshi, itakuwaje?
Lakini wale si ni wa kwetu wote. Yaani hata mimi naweza nikaenda nikamwomba kwa sababu ni wale ni wa taifa. Wale ni kwa ajili ya taifa letu wote. Kwa maana yake hata mimi pia naweza nikaenda nikamwomba tupige picha mwisho. Kwa hiyo mimi nitakutisha sana.
Unasema kwamba Baba Levo, umeelewa nini Baba Levo? Unisaidie kwenye hicho alichokiandika.
Kwa hicho kiandika. Hatari.
Unasema kwamba Baba Levo nyo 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 nyo, anasema wewe ni mkubwa, wewe ndio wa kuweka chini wadogo zako mambo yaishe, ila wewe ndo Umekuwa ni mtu wa kuchochea ugomvi, ndio nini kubwa jinga wewe.
Baba Levo kwamba inabidi ukae chini waambie mwacheni ya mambo.
Kwamba wewe ni mkubwa. Acheni mambo.
Yes, unajua akifanya hivyo anatetea kwanza ugali. Anatetea ugali wake kwa kina Mondi. Afu amwachie tu aanze kutetea tetea si nini nini, imeenda karudi, asema hapana siwezi.
Uongo.
Acha ni waache mimi nibaki na bosi wangu tupambane wote.
Unasema kwamba Baba Levo naona bado na muhaho. Kwa sababu kwamba Baba Levo punguza muhaho. Kwa sababu kwamba Baba Levo mzee baba na kukubali sana. Kwa sababu kwamba Baba Levo mzee wa muhaho. Kwa sababu kwamba Baba Levo misha pelekwa Central tayari. Konde yuko bize mara anakula bata tu. Kwamba Konde yuko zake bize, yeah, mara anakula bata.
Kama na msibani, anakula bata msibani tena.
Umejaa saa kwamba Baba Levo yule panya hawawezi. Kwa saa kwamba Baba Levo kabisa, na tunasubiri majibu yake mno. Kwa saa kwamba Baba Levo acha shobo. Mwingine anasema kwamba anasemaje hivi wanaume wa daa wana shida gani jamani? Okay, huyu hapa naona anaandika mambo yake. Kwa saa kwamba Baba Levo unanikoshaga sana ise. Naomba upewe tuzo ujue una kipaji cha comedy sana. Sijawahi kujuta kuwa katika peji yako. Anasema mie ni full kucheka tu. Eti kichwa cha habari leo ni Baba Levo amepata muhao.
Jana jua baada ya kuulizwa vipi Baba Levo, tuambie, sema
Baada ya kutoka Basata.
Basata.
Akaulizwa Baba Levo leo kichwa cha habari kinasemaje?
Kichwa cha habari kinasema
Ise. Kwa nilichokutana nacho humo. Kichwa cha habari leo kinasema Baba Levo amepata muhaho.
pata muhao kwa maana yake ubao umegeuka.
Sasa kwamba Baba Levo sema nini? Baba Levo mwenyewe ni wa kawaida sana. Kwa sasa kwamba Baba Levo kama nakuona vile utakavyoteseka kesho, maana kipigo ambacho utakikuta mle jela si cha kusimulia. Kwa sababu kwamba Baba Levo huyu chawa hata kwa vidole havunjiki. Kwamba Baba Levo huyu ndo chawa hata kwa vidole havunjiki.
Baba Levo na okay, piga kwa nyundo sasa.
Baba Levo manake ni chawa aliyekomaa. Hata kwa hata
Nataka mpige kwa nyundo ndo atavunjika.
kwani ukishaingia selo kama akina Baba Levo hawa na virungu wanapataka kweli kama sisi wananchi wa kawaida?
Selo mle uruhusiwi kupigwa. Hauruhusiwi kushaingia mle polisi, hauruhusiwi kupigwa. Yaani labda hata mkishapelekwa hadi magereza sasa kule labda kwenye kazi zile nini unajua kule unapenye ukizingua.
Okay. Mimi sinaonaga wengine wanaoijuaga wanapigwaga nini?
Kwa hiyo pia inategemea labda umeleta
Ubishubishi.
unapelekwa chumba cha upelelezi. Huyu hapa ameleta jeuri, hataki kujibu. Kila anachouliza anajifanya mjuaji. Sasa wanatumia njia zingine. Lakini kama ukiwa muwazi, yani ukiwa chapu ule mwoga, ukasema bana hii kwa hivi na hivi, nasema safi sana mtusaidie upelelezi, haya kapumzike mle.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.